Msikilizaji, ninakukaribisha kwenye kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, kinacholetwa kwako naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Na sasa yupo tayari kuendelea na mafundisho ya neno la Mungu kuhusu vita vya kiroho. Karibu ungane naye kwa lisali moja lililotengwa kwa ajili yako. Mimi ninaitwa Nasima Nathanieli. Karibu msikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Naitwa Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya Kakomba. Ninayo furaha kukukaribisha tena kwenye kipindi kizuri cha kujifunza namna ya kupigana vita vya kiroho. Mungu anajua unayo vita ambayo iko mbele yako. Mungu anajua mipango ya mashetani, mipango ya adui anayoipanga kwa ajili ya kesho yako. Mungu anajua siri ya adui alichokifunga juu ya maisha yako na mahali alipokufungia. Nimetumwa nije niseme na wewe kwa sababu Mungu ameniweka kwa kusudi. Mungu analo kusudi na taifa hili. Mungu anainua watu kama sisi kuja kusema na watu waliochoka, waliokata tamaa, waliovunjika moyo, wale ambao walikuwa wamekosa msaada, wale ambao walikuwa wamekata tamaa, wamekosa tumaini, hawajui kesho yao itakuwaje. Mungu anasema hivi, hiyo vita imekuchosha sana, imekufikisha akili yako kufika mwisho, imekufikisha mahali ni njia panda, huna mwelekeo, lakini anasimama hivi, anasema hiyo vita si ya kwako, vita ni ya Bwana. Bwana hashitushwi na njia panda, wala Bwana hawezi kufikishwa njia panda, wala Mungu hawezi kufikishwa kwenye mlima asiyoweza kuupanda. Milima na vyote vilivyoko yeye alivifanya, na vile vinavyosababisha milima ya majaribu Mungu alivitengeneza vikawepo. Sikiliza nikwambie, hakuna muhunzi wala muharibu ambaye alijiumba mwenyewe ili aharibu, bali aliumbwa na Mungu alafu akabadilika yeye, akageuka akawa kinyume na uumbaji akaharibu. Kwa hiyo hata muharabu pia na yeye aliumbwa na yeye. Kwa hiyo yeye anayesema vita si yako, vita ni ya kwake, yuko juu ya kila kitu. Anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yote yanawezekana kwake aaminie. Napenda niombe sasa, mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Tuingie kwenye kipindi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya moyo huu ulioandaliwa kwa ajili ya kujifunza ujumbe jioni ya leo. Ninajua unamfahamu kila mmoja ambaye hakika kwa neema umempa nafasi ya kusikia sauti hii ambayo Mungu umenituma niipaze kama Yohana, Mungu wa utukufu, ili nitengeneze njia kwa ajili ya watu hawa, mioyo yao iweze kupokea kile ambacho umekusudia. Bwana, ninaomba neema yako iwe juu ya kila mmoja. Muda huu wa lisali moja usipotee bure. Muda huu utumike kwa matunda, ukalithibitishe neno lako ambalo mtumwa wako umemtuma alinene. Nisaidie ninene kwa ujasiri, lakini ninene kwa usahihi. Mungu wa utukufu, na kataa na kuweka kando binadamu wangu na akili zangu na uzoefu wangu. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu, nisaidie. Nisaidie kwa sababu watu hawa ni wa kwako. Watu hawa uliwagharimia kwa gharama ambayo mwanadamu hawezi kuilipa. Uliwanunua kwa damu tena iliyomwagika kwa njia ya aibu. Maana uliimwaga damu yako ukiwa umeangikwa juu msalabani, juu watu wakikudhihaki, watu wakishuhudia. Ni kama ulikataliwa, na ndivyo ilivyo, ulikataliwa. Ndio maana ukajiita jiwe la pembeni lililokataliwa na waashi. Mungu, sisi hatujakukataa. Bwana Yesu, sisi tunakutaka. Bwana Yesu, sisi tunakuhitaji. Hatusemi kwamba wakati ule tungekuwepo, sijui tungekuwaje, tungeendelea kukuamini. Lakini Bwana, tunaamini matendo yako kwa sababu tumekujua ukiwa tayari umetuokoa pale msalabani. Tunakuamini. Tunauona ushindi ulioshinda pale msalabani. Ee Yesu, kwa ajili ya hiyo umesema vita yetu si yetu bali ni ya kwako. Na ndivyo ambavyo Bwana tunatamani kutulia au tusikizishe neno lako ili tuweze kujua namna ya kupigana vita hii tupate ushindi. Sifa, heshima na utukufu na kurudisha Bwana kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Ujumbe wetu tumeubatiza jina la Mjue Adui Aliyesimama Katika Kivuko Chako. Mjue adui aliyesimama katika kivuko chako. Kuna mahali Mungu amekuwekea kwamba hapo ndipo patakapokuvusha, iwe kiroho iwe kimwili.
Amekuwekea mahali ambapo hapo ndipo patakapokuvusha ili uifikie ng'ambo ya maisha mengine ambayo Bwana amekuandalia. Kipo kivuko ambacho Mungu amekiweka kwa ajili yako, kwamba utakitumia hicho utoke ng'ambo ile uende ng'ambo nyingine, ili maisha yako yasiwe tena ng'ambo ya pili, bali yawe ng'ambo ya kule uendako. Kuna mahali Mungu anataka uende. Sikiliza nikwambie, adui amnajua kivuko chako. Wakati mwingine anajua vivuko vyetu bila sisi kujua vivuko vyetu. Wakati mwingine tunabahatisha kwamba hiki ndicho kivuko changu kitanivusha toka kwenye maisha haya kwenda maisha mengine. Tunabahatisha, lakini Ibilisi anajua kwazi wazi, yeye ni roho. Anajua kivuko cha huyu mtu ni hiki, anakwenda kukishika kivuko. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Anashika kivuko. Kwa nini? Unajua, anajua atakuja tu hapa. Yuko akuzuiaye usivuke kuyaendea maisha ambayo Bwana ameyaweka mbele yako kwa ajili yako. Unahesabu miaka, unauangalia umri wako, unaangalia siku zako za mapito yako uliopita, hata sasa bado unaendelea kupita. Mbinu, njia wanazotumia wenzako na kuvuka, na wewe umezitumia sana, lakini haujafanikiwa. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Maisha ni safari ambayo ndani ya safari hii kuna vivuko ambavyo kila mtu analazimika kuvivuka ili kulifikia kusudi la Mungu. Kama hujavuka, lazima ujue utakwama mahali, hauwezi kwenda mahali. Kuna watu ambao wengine wamevusha wenzao, lakini wao baada ya kutaka kuvuka wamekwama. Umeshauri watu wengi, ushauri wako ukawafanikisha, na walipofanikiwa wala hawakukumbuki. Kamuulize, usiumie, kamuulize Yusufu. Ametafsiria watu ndoto, wameachiliwa, wamekwenda gerezani, wametoka, wakaenda kuwapikia wafalme na kuwalisha wafalme, kuwanywesha wafalme, lakini wao wakabaki gerezani. Halafu walipokwenda kwa mfalme wakasahau. Wako watu ambao wamekuwa wakishauri wenzao juu ya biashara, wakiwashauriwa wanafanikiwa, lakini mshauri anabaki pale pale na maisha yake yapo. Maana yake nini? Umekuwa na maswali mengi unajiuliza, wala usihangaike, nimekuja kukurahisishia kabisa. Sikiliza nikwambie, Ibilisi ni wa kulaumiwa kila wakati, lakini wakati mwingine hatupaswi kumlaumu. Kanisa limekuwa wavivu wa kutafuta kwa nini mimi sivuki hapa. Kanisa limekuwa na maisha tegemezi, watu wanategemea wanadamu wenzao ili wawavushe kutoka mahali kwenda mahali pengine. Si kanuni ya Mungu. Unachelewa. Ibilisi anajua kivuko, lakini sikia nikwambie, Kristo Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya kutufanya tuone, tusikie, tushuhudie. Kila aliye na mwana na ushuhuda. Sikiliza mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Ibilisi anajua kivuko, anashika kivuko ambacho anajua hiki ndicho kivuko cha huyu mtu. Sikiliza nikwambie, na kila wakati akili yako itakapokuwa inataka kwenda kugusa hilo eneo, vita yake utaishangaa ya ajabu. Ukigusa hilo eneo ambalo ndio kivuko chako, nakwambia vita utakayoipata hapo utashangaa. Lakini kugusa maeneo mengine, wala vita yake ya kawaida tu. Gusa hapo kwenye kivuko, nakwambia vita yake inatisha. Halafu unabaki unashangaa, unasema kwa nini nikitaka kufanya hiki tu nakutana na upinzani mkali sana, nikitaka kukifanya hiki kitu nakutana na vita kali sana. Kila hata nikiwaza tu kwamba nataka nifanye hivi, unashangaa vitu vinavyotokea mpaka unashangaa. Watu wanahadithiana namna hiyo. Sikiliza, hicho ni kivuko na adui wanashika kivuko. Leo nimekuletea ujumbe. Mungu anataka uvuke hapo. Mungu anataka muondoe yule aliyeshika kivuko chako. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanashauri wenzao, wanafundisha wenzao, wanasaidia wenzao kwa ushauri tu wa maneno. Wenzao wanavuka, wao wanabaki pale. Alafu wanaovuka wale waliosaidiwa na wao, wakipiga hata simu wataki kupokea. Wanawaambia niko bize, isikuumize Bwana. Wewe ulifanyika kivuko kwa ajili ya watu wengine wavuke kupitia wewe. Na mara nyingi wakati mwingine kivuko huwa hakitoki kwenye maji ikiwa hakijapata msaada wa mwenye ngalawa avute kwa kamba akitowe. Hiyo ndiyo kanuni. Sasa unajua, sikiliza nikwambie, unaelewa? Ukifanywa wewe kivuko, watu watakanyaga mgongo watapita na kufanikiwa. Watakanyaga mgongo wako watapita watafanikiwa. Lakini unabaki pale. Unajua kanuni inasema kivuko huwa hakitoki kwenye maji, kinasindikiza wanaovuka. Alafu wakishavuka chenyewe kinarudi kwenye maji kwenda kuchukua wengine.
Kinawavusha, alafu kinarudi kwenye maji tena kwenda kuchukua ng'ambo ya pili wengine. Chenyewe huwa maisha yake ni kwenye maji, hakivuki. Penzi mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Usikubali hiyo, usikubali. Nimekuletea ujumbe huu, usikubali. Lakini sio usikubali tu, usiumie kwa ajili ya wale ambao uliwashauri, uliwasaidia kidogo, ukawasaidia wakavuka, lakini ukabaki tena ukashuka chini. Usiumie kwa ajili yao. Sikiliza nikwambie, wewe ulifanyika kivuko chao, lakini cha kwako kipo pia, ila adui amekishika. Unahitaji maarifa, unahitaji ufahamu. Kwa nini unachanganyikiwa? Kanisa bado lina watu, hata kama sio wengi. Kanisa bado lina watumishi, hata kama sio wengi. Takuletea ujumbe ukusaidie kuvuka mahali. Nilikuwa naongea na kanisa nikasema, taifa lolote lililoko hapa duniani, kadri ambavyo linaendelea kuzalisha watumishi wa Mungu wengi, ndivyo ambavyo neno la wakati linazidi kuwa duni. Neno lisilogoshiwa linazidi kupotea. Kwa nini? Kwa sababu si wote wanaochipuka kufanya huduma wana nia ya Kristo. Kwa hiyo kweli kuipata, kadri ambavyo kundi kubwa la watumishi wa Mungu wanavyoinuka katika taifa, ndivyo ambavyo kweli inavyozidi kupotea zaidi. Kwa hiyo ukipata chakula mahali, ukapata chakula kizuri kwa watumishi ambao unasikia rohoni, yes, hiki ni chakula, ng'ang'ana hapo, fuatilia hapo, tulia hapo, nipe masikio yako. Kuna kivuko ambacho Ibilisi amekikalia. Ndio maana miaka mingi umebaki hapo, na wenzako ukiwasaidia wanavuka, wanakwenda, maisha yao yanabadilika, wanafanikiwa, wewe unabaki pale. Wengine, sikiliza nikwambie, wamekuwa watumishi wa Mungu wakiombea watu wengine, unawaombea wanafanikiwa, wewe unabaki pale. Unajua, unawaombea wanapata majibu yao, wanafanikiwa na kuletea na shuhuda. Sikiliza, hawaleti sadaka. Unajua Kristo wa siku hizi hawaleti sadaka kwamba ndugu Mungu akubariki sana, hawaguswi. Lakini sikia, hatuna shida na hiyo. Ngoja nikwambie, unawaombea wanapata majibu, lakini unabaki pale. Inawezekana huna watoto, unaombea watu wanao wenye shida ya kupata watoto, wanapata watoto, lakini wewe bado upate mtoto. Sikiliza nikwambie, isikusumbue hiyo. Ujue ulisaidia wenzako wakavuka, lakini adui wewe ameshika kivuko chako. Sasa shida sio wale ambao wamevuka, shida nani kashika kivuko changu mimi nisivuke, navusha wengine mimi nabaki hapa. Kwa nini we kivuko cha wengine mimi nisivuke? Hiyo isikusumbue bwana. Ndio maana Mungu anatuleta ili tujifunze pamoja. Nimekuja kukufundisha mjue adui aliyesimama katika kivuko chako. Uko hivyo kwa sababu kivuko chako kimeshikwa. Unakumbuka ninaposema habari hizi, nakumbuka habari za Yakobo wakati ametoka kuvuna utajiri kwa Labani. Biblia inasema kwamba kata anarudi akafika kwenye mto, akavusha, akapita kwenye kivuko, akavusha wafanyakazi na mifugo yao, akamaliza, akavusha watoto na wake zao na mizigo yao, wakavuka. Halafu sasa yeye akarudi nyuma kule kwenda kuchukua na yeye mizigo yake ili aje kuvuka. Maana alikuwa amebeba watoto nini, anawavusha na kwenda anawaweka kule ng'ambo, alafu anarudi anachukua wengine anawapeleka kule ng'ambo. Alafu sasa unajua na yeye alikuwa na mizigo ya kwake ya kubeba. Sasa akarudi nyuma kwenda kuchukua mizigo yake avuke ili afuatane na watoto wake na wake zake. Biblia inasema akakutana na mtu anasema hautavuka hapa, hauendi. Kwenye kipindi kilichopita hiyo inapatikana kwenye Mwanzo sura ya 32 kwa wasomaji wa Biblia, kuanzia mstari ule wa 9 mpaka ule 31. Ukisoma hii habari utaipata vizuri. Kwa wale wanafunzi ambao siku ile mlinisikiliza, nilikuwa nimesema hivi, hebu fikiria nini kilitokea. Yakobo ameacha watoto wake na wake zake wanaondoka, halafu yeye anabaki anazuiliwa asivuke usiku kucha mpaka asubuhi. Mfanyakazi hata mmoja, mke wake hata mmoja, mtoto wake hata mmoja asikumbuke kwamba mbona baba haonekani, nini kimempata kule nyuma tulivyomwacha. Wao wamevuka. Sasa unajua hiyo inatuonyesha kwamba ukisaidia watu wengine wavuke, usiwavushe ili kutegemea msaada kutoka kwao tena, maana wanaweza wao wakawa sio kivuko chako. Lazima muangalie Mungu akuonyeshe na wewe kivuko chako utavuka wapi. Sasa unajua wakati mwingine kama unafundisha mafundisho mazuri kama hivi ambavyo nakufundisha, kama unauelewa uliokaa vizuri, sio mtu wa dini. Unajua kuna watu unaweza kuwa unawafundisha wanakusikiliza kidini dini. Nini sipendi. Kwa sababu mimi sifundishi dini, nafundisha neno la Mungu, nafundisha kanisa. Sasa unaweza kushangaa mtu anakusikiliza kidini dini, anakufananisha na watu fulani fulani, anakompea na vile alivyovielewa, anavyovijua, kana kwamba anavijua. Wakati mwingine unaweza kukuta mtu anatuma hata message, unashangaa, unasema huyu hajapokea chochote, alikuwa anashindana. Mimi namfundisha wala hanilipi, Wala simuhitaji kwamba namuhitaji kanisani aje, namfundisha tu kwa neema ya Mungu na upendo wa Mungu ili avuke. Yeye anahojiana na mimi maswali na nini, anachelewa. Sasa unamhurumia, lakini huna namna, unashangaa message zinakuja. Unashangaa. Unasema mtu kama huyu kufika anakotakiwa afike, na sio tu kufika, kuona jicho lake, kuona kwamba alipo sio mahali alipaswa awepo, na haoni alipaswa awe wapi, kwa sababu jicho lake haliwezi kuona kule alikopaswa awepo. Ndio maana unamuona ana vitu vya kumchelewesha. Hebu wewe usiwe miongoni mwa hao. Nipe moyo wako, nipe masikio yako, nipe ufahamu wako, na wala sihitaji kitu kwako, nahitaji ufahamu wako tu na imani yako, ili vikusaidie wewe kupitia ujumbe ambao Mungu amenijaza moyoni mwangu uweze kukuvusha basi. Na unajua ukivuka kwa mafundisho ya mtu aliyekufundisha redioni wala hajawahi kukuona, unajua hawezi kukudai hata shukrani, unajua hawezi kutaka hata fadhila kutoka kwako. Ni njia nzuri mno. Labda mwenyewe tu useme kwa kweli yule mtumishi mafundisho yake yaligusa maisha yangu, yamebadilisha maisha yangu, nitamtafuta. Labda tu wewe, lakini kinyume cha hapo wala hajui kama kuna mtu alivuka kwenye mafundisho yangu, wala haelewi. Kwa hiyo ni njia nzuri. Hebu nipe moyo wako, kwa sababu hunione na mimi sikuone. Mungu ameniambia kuna kivuko ambacho adui ameshika. Ndio maana hata sasa hivi unapita mahali ambapo hauelewi kwa nini na kwa nini kunakuwa na ugumu wa namna hiyo, halafu huoni hata sababu, huna sifa za kukuruhusu wewe ukae kwenye mazingira kama hayo, lakini umekaa. Kwa nini nasema hivyo? Kuna watu wamesoma shule vizuri, wanabaki na vyeti viko nyumbani, wanaishia kwenye gongo, wanaishia ombaomba, wanaishia deiwaka kwenye bodaboda, deiwaka kwenye magari, deiwaka, wanaishia kwenye vibarua mpaka wanazeeka, wanakufa. Jiulize kwa nini? Na mwingine anakuwa chuoni, kabla hajamaliza watu wanaanza kumuomba kwamba ukimaliza chuo njoo ufanye kazi kwetu. Lete application, huhitaji hata kuja kufanya interview, wewe tu lete application tukuingize, ukimaliza tu chuo tunakuhitaji. Tumekufuatilia, tumeona wewe unatufaa. Yuko tu chuoni. Mwingine anamaliza na vyeti na madigrii na masters na manini na manini na madokta na manini, lakini yuko pale hamna kitu. Amefanya vizuri shule ya vitendo vizuri, kafanya vizuri sana, na kule alikokuwa anakwenda kufanya kazi kwa kujitolea, walikuwa wanamsifu, wanampenda, lakini baada ya kumaliza ameondoka, hawana habari naye, hata kiomba pale wanasema unajua, subiri tutakuita, inabaki pale. Lakini kwa nini? Sikiliza, adui ameshika kivuko chako. Napenda nisome maandiko haya tuangalie, kuna kitu pia nataka tuone. Samueli ya kwanza sura ya 17, Samueli ya pili 17. Kitabu cha Samueli ya pili sura ya 17 kina habari moja ya Daudi wakati anamkimbia Absalom. Anaambiwa hivi, usipovuka hapo adui atakukamata, na kwa sababu hujavuka hapo mahali ambapo lipaswa uvuke, ndio maana adui ameshika vitu vyako. Vitu vyako vimebaki kwenye kivuko. Wakati mwingine adui anaweza kuachia uvuke kwenye eneo fulani, lakini akashika eneo lingine ambalo anajua hili eneo litakuumiza zaidi. Sasa unajua lazima upate msaada wa neno la Mungu uweze kujua namna gani unavuka hapo. Kinyume cha hapo huwezi kuvuka. Sura ile ya 17, sikiliza mstari ule kuanzia wa 15, ngoja nisome huu haraka kidogo. Ndipo Hushai akawaambia Sadoki na Abiathari makuhani, Ahithofeli amempa Absalom na wazee wa Israeli mashauri kadha wa kadha, na mimi nimetoa mashauri kadha wa kadha. Basi sasa peleka habari upesi kumwambia Daudi ya kwamba usilale usiku huu karibu na vivuko vya jangwani, bali usikose kuvuka. Yani hakikisha unavuka, asija akamezwa mfalme na watu wote walio pamoja naye. Yani ukifanya tu mchezo unamezwa. Vuka, usijifanye umechoka. Sikia nikwambie, kuna watu wanachoka, wanalala kivukoni. Yaani kwa amefika mahali avuke, sasa anachoka, alafu analala ng'ambo ya pili ufukweni, wakati yuko kwenye kivuko. Anasema watakumeza ukilala kule. Na ndio maana unaona unapata shida, kwa sababu kuna mahali hujavuka, uko ng'ambo ambayo hukupaswa uwepo leo, lakini adui kashika kivuko chako, huwezi kupita na kupinga pale. Kila ukitaka kupita kwenye kivuko cha kwako ambacho Mungu alikutengea kwamba kwa hiki utavuka, anakupinga. Kwa biashara hii utavuka, anakupinga. Kwa kilimo hiki utavuka, anakupinga. Kwa kozi hii utavuka, anakupinga. Hiyo kamekaa pale. Anasema Atakumeza ukikaa ng'ambo kama hutavuka. Na ndio maana umekuwa unalia kwa sababu kivuko kimeshika, huna namna. Huku nako ng'ambo ya pili maadui wamejaa, lakini huko hakuna cha kwako. Cha kwako kiko ng'ambo ya pili, haki yako iko ng'ambo ya pili, kufanikiwa kwako kuko ng'ambo ya pili, baraka zako ziko ng'ambo ya pili, lakini hauwezi kufika kwenye baraka na kuzifikia baraka zako bila kuvuka. Baraka zako ziko ng'ambo ya pili, lazima uvuke. Sasa unajua kwa nini sivuki? Adui yuko hapo kwenye kivuko, ukigusa utaiona vita yake ya moto, sio mchezo, vita ya moto. Anasema hakikisha unavuka. Hebu niruke kidogo, mstari wa 21 mpaka 24 tusome. Anasema hivi: kisha ikawa baada ya kuondoka kwao wale wakatoka kisimani, wakaenda wakamwarifu mfalme Daudi, wakamwambia Daudi, ondokeni mvuke maji haya upesi, maana ndivyo alivyotoa shauri Ahitofeli juu yenu. Ndipo Daudi na watu wote walikuwa pamoja naye wakaondoka wakavuka Yordani. Na kulipopambazuka hakubaki mmoja wao asiyevuka Yordani. Naye Ahitofeli alipoona ya kuwa shauri lake halikufuatwa, watu wameshavuka wamekimbia, akatandika punda wake akaondoka, akaenda nyumbani kwake mjini mwake, akaitengeneza nyumba yake, akajisonga, akafa, akazikwa kaburini kwa babaye. Ni wivu tu. Basi Daudi akaja Mahanaimu, naye Absalomu akauvuka Yordani, yeye na watu wote wa Israeli pamoja naye, maana walikuwa wanamfuata nao wakavuka hapo hapo. Sikiliza, kuna namna mbili bwana. Watu hapa, ngoja nizungumze kikitu watu wanashindwa kuelewa hapa. Sikiliza, hapa Biblia inasema, nimepata ufunuo wa ajabu sana katika ujumbe huu toka nilipoanza kuufundisha. Tunamwona hapa Daudi kavuka kupitia hicho kivuko hapo hapo. Absalomu naye kavuka kupitia hapo hapo. Lakini uzuri ni kwamba Daudi alitangulia kuvuka mapema. Wao wanakuja kuvuka akina Absalomu. Daudi keshafika mbali. Ngoja nikwambie, kuna aina mbili ya shida zinazopata kanisa leo. Kuna watu ambao adui kakaa kwenye kivuko pale, anazuia wasivuke. Kila ukitaka kuvuka hapo, na vita yake ni kali mno. Yuko tayari kuua mkini, si kuvuka, kumwacha avuke hapo. Adui yuko tayari kumaliza watu hapo, lakini hakubali watu wavuke hapo. Anajua kilichoko ng'ambo ya pili kitabadilisha maisha yao, na hata kaa hata siku moja awashawishi waweze kukubaliana na mawazo yake wala vitendo vyake. Kwa hiyo anahakikisha hapa yuko tayari kuua, mradi tu hapo usiguse. Kama anajua kivuko chako ni biashara, nakwambia kila siku utakaposema nataka nifanye biashara, utamuona na vita yako utaiona, utashangaa. Wanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Sikiliza, kuna kundi la pili sasa. Unaona hawa adui yuko kivukoni hapa, kamekaa hapa kwenye kivuko, lakini kuna wengine ambao, sikiliza vizuri sana, kuna kundi la watu wengine ambao ni kweli wanavuka kwenye kivuko, lakini unajua wanavuka pamoja na adui. Baada ya kupambana na adui abaki kule ng'ambo, asivuke huku ambako wanapaswa wao waende wao wenyewe. Sasa unashangaa, hawana macho, hawana mafundisho, kanisa liwafundisha, halafu wanavuka pamoja na adui kwenye kivuko, wanavuka naye. Sasa unajua akishavuka huko wanakokwenda kwenye mibaraka, kuitaka mibaraka, unakuta inakuwa vita kali, kwa sababu unajua adui alitakiwa abaki kule ng'ambo, lakini kwa bahati mbaya sana, bila kujua, wamevuka na adui, wamevuka naye. Unajua wakishavuka kule ng'ambo ya pili wanakwambiaje? Anakwambia kale yamekwisha, sasa ni mapya. Lakini hujui kwamba umevuka na adui kwenye kivuko, kiwe kivuko cha wokovu, kiwe kivuko cha mbaraka, umevuka na adui. Na unajua adui kajiunganisha na wewe, ana vitu vinavyomfanya aungane na wewe kokote uendako. Hujavishughulikia bado, vinavyoweza kumkatisha tamaa, kuacha aseme huyu sio wa kwangu tena. Haujajua kwa sababu uliangukia kwenye mikono ya mafundisho duni. Kwa hiyo ulivuka naye kwenye kivuko, anafuata na kusumbua kwenye mbaraka ule ambao ulipaswa uwe nao, ulipaswa uishi. Anakusumbua kwenye mambo ambayo ni haki yako, ulitakiwa yakupe amani na furaha kwenye maisha yako, lakini kwa sababu ulivuka naye, nakwambia hivi, adui anakushambulia kwa karibu kwa sababu wewe ulivuka naye. Na kwa nini ulivuka naye? Ni kwa sababu hukujua kuna vitu ambavyo hawezi kukuacha uvuke peke yake ukiwa navyo na hujavishughulikia. Sikiliza nikwambie, sababu kubwa kuliko zote zilizomfanya Labani amfuate Yakobo ni miungu wake. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu wakati Labani amempata Yakobo, kuna maneno alimwambia. Moja ya maneno alimwambia hivi: wewe ulikuwa umetamani kuondoka, kwa nini sasa uende kwenu? Kwa nini ukachukua na miungu yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 27, Kitabu cha Mwanzo 31, ngoja nisome. Mbona umekimbia kwa siri ukanihadaa, wala hukuniambia unipate kuagana nawe uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi? Wala hukuniacha ni wabusu wanangu na binti zangu? Basi umetenda upumbavu. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanya madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona umeiba miungu yangu? Sikiliza vizuri hapa. Nilisema kuna kundi ambalo adui amekaa kwenye kivuko, anazuia wasivuke. Vita ni kali hapo. Na siku ukishinda hiyo vita hapo, ndugu yangu, kwanza jina lako litabadilika, halitakuwa hilo. Halafu watakujia watu ambao walikuwa wanakukimbia. Watakutafuta watu ambao ulikuwa wanakukimbia, ukiwapigia simu wanazima au wanaiangalia tu. Watapiga hodi kwako watu ambao ulikuwa ukipiga hodi wanafunga mlango. Wanawaambia watoto, mwambieni baba hayupo au mama hayupo. Watakuja. Ibilisi kakaa pale kwenye kivuko, hataki upite, maana anajua siri ya wewe kuvuka, kitakachotokea anajua. Sasa sikiliza nikwambie, hili kundi la pili ni hili ambalo adui anavuka nao, anavuka kwenye kivuko na adui akiwa pamoja nao. Sasa sikiliza nikwambie, hapa nataka kusema sababu kubwa ilikuwa ni kufuata miungu yake. Labani alifuatilia miungu. Kwa nini nasema hivyo na ujasiri wa kusema hivyo? Kwa sababu vile alivyokuwa navyo Yakobo vilikuwa ni mshahara wake halali uliokuwa uko kwenye patano lao, kwenye mkataba wao, kwamba wenye madoadoa ni wa kwangu. Hakukuwa na ng'ombe mweusi wa rangi moja au mwekundu au mweupe wa rangi moja kwenye kundi la Yakobo. Walikuwa na madoa madoa wote. Walikuwa ni haki ya Yakobo kwa sababu ilikuwa ni patano, ilikuwa ni mkataba wa mshahara wao. Kwa hiyo haikuwa na nguvu kumfuata, na ndio maana hajataja hapa mali, lakini kasema sawa, wewe umeamua kwenda kwa baba yako, ni kweli na mimi sikatai, ni halali, ni haki yako, lakini kwa nini umebeba na miungu yangu? Haleluya. Sasa sikiliza nikwambie, hapa alikuwa hajavuka bado. Alikuwa bado yuko upande wa pili wa Yordani. Labani amefika, amemfuata, afuata miungu yake. Sikiliza nikwambie, alipokuwa sasa Labani amevikosa vitu vyake anarudi, ndipo sasa Yakobo anavusha wajakazi wake, wafanyakazi wake na mali zake na watoto wake, anabaki sasa anataka kuvuka. Biblia inasema akatokea mtu anashindana naye, hautavuka wewe Yakobo, hauendi. Sasa sikiliza, unajua Yakobo alivuka na miungu ya Labani, maana Raheli alibeba, alivuka nayo. Na ukisoma Mwanzo sura 35, Yakobo anasumbuliwa na miungu. Anasema hivi, kasome Mwanzo 35, anasema hivi, Mungu ameniambia niende Betheli, niende nikamwabudu Mungu, nikamjengee madhabahu Mungu, nimwabudu yeye aliyenitokea wakati wa shida zangu, akaniokoa na tabu zote mpaka leo niko hivi. Lakini yeye anasema ninajaribu kuondoka, lakini naona ndani yetu kuna uwepo wa miungu wengine. Toeni miungu wageni wote ili twende tukamwabudu Bwana wa kweli. Walitoka wapi? Walivuka. Mwanafunzi wa vita si yako vita. Sasa unajua watu wanajiuliza maswali. Hivi Israeli mbona ilikuwa kila wakienda mahali wajikuta Wafilisti wanaabudu mabahali, nao wanaingia kuabudu mabahali. Walikuwa wakikuta wakiabudu miungu mingine sijui, nao wanaingia kwenye kuabudu miungu mingine. Sijui wakienda kwa kina Zeus, sijui kina nani, na wenyewe nao wanaabudu. Inakuaje? Sikiliza nikwambie, asili ya uzao wa Yakobo ndani yake kulikuwa na roho ya miungu iliyopenyezwa kutoka kwa Labani. Kwa hiyo wamekuwa na miungu wa asili toka mwanzo. Kwa wao nao walikuwa wanatafuta nafasi ndani ya mioyo ya hao watu, kwa sababu mama yao mdogo aliiba miungu ya babu yao akaondoka nayo. Kwa ilikuwa katikati, ilikuwa kwenye mioyo yao. Sasa useme Lea yeye mbona hakubeba watoto wake wasinge? Hapana, Lea naye ni mtoto wa Labani, na wale miungu walikuwa miungu wa Labani. Kwa hiyo walikuwa miongoni mwa sehemu ya maisha yao ya asili kule kwa kina Labani. Sasa unajua shida ilikuwa ni nini? Ni kwamba Raheli alivuka na miungu kwenye kivuko. Maana yake amevuka na adui, hakumwacha ng'ambo ya pili. Sasa unajua ukiendelea kufuatilia utakuta shida zinaendelea kwenye familia hii, hasa roho ya kuabudu miungu. Sasa unajua nataka nizungumze hapa vizuri kwa sababu hapa panasumbua kanisa. Ufahamu hapa ni mzito sana kwa kanisa, na hapa ndiyo ngome, hapa ndicho kivuko ambacho adui amekishika kweli kweli. Kanisa, nasema na kanisa, na hapa ndipo pana shida sana kwa kanisa leo. Kuna vitu ambavyo kanisa linarahisisha, Linapuuza puuza, linavichukulia kwa wepesi kidini dini, kimsimamo simamo, lakini ni vitu vinatesa sana kanisa. Kuna vitu ambavyo watu wameokoka, wamempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini wamehama navyo, wako navyo huku ndani ya wokovu, viko ndani. Unajua, hawatumikii miungu kwa macho ya nyama, wala hawatoi sadaka kwa miungu. Lakini sikiliza nikwambie, vile vilivyojiunganisha nao kabla hawajampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao havijashughulikiwa, isipokuwa kilichoshughulikiwa ni toba kwa ajili ya dhambi, kuponya roho zao, lakini nafsi na mwili bado mashetani yana haki juu yao. Wapo watu walimeza hirizi, wanaishi na hirizi ziko kwenye matumbo yao, wanasema kila kitu kimekwisha. Hawajaiona ikienda chooni, hawajaiona ikitoka. Wengine wana vyuma kwenye mikono yao, kwenye miili yao, wamejichomeka kabla hawajamjua Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Kuna wengine ambao walichukua vitu vyao kama mate na uchafu wa mwili na kucha na nini, wakavipeleka mahali fulani, wakaviacha huko, wakasemea na maneno ya kuvikabidhi huko, vikae huko, maneno yameandikwa yako pale. Sikiliza nikwambie, kuna zile madhabahu ambazo zenyewe zimejengwa kupitia maisha ya nyuma, hawajashughulika kuzibomoa hizo madhabahu. Lakini sikiliza nikwambie, bado ukiuliza anasema ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Lakini ukiangalia mateso wanayopitia unahuzunika, unalia, unaumia, unalia, unajiuliza haya ndo mapya? Hey, kanisa, kanisa, haya ndo mapya? Kanisa, kilio hiki ndio mapya. Sikiliza nikwambie, kama Israeli walilia kwa kubeba mizigo na kulia kwa mateso, nataka nikwambie mpaka Mungu anasema nimesikia kilio chao toka huku mbinguni, nimeshuka nione mateso haya wanayoteseka watoto wangu, nimeshuka ili niwatoe na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi Kanaani. Sasa unajua, sikiliza nikwambie, sijaona baada ya hapo Israeli wametoka Misri, halafu tena Mungu ashuka aseme nimesikia kilio kutoka mbinguni. Sijawahi kuona. Sasa sikiliza nikwambie, kanisa kitu cha ajabu, fumbo la ajabu na ufahamu mzito wa ajabu. Walichokuwa wanalia Wakristo wakiwa Misri, lakini wakiwa kanisani bado wanalia kilio hicho hicho. Sasa sikiliza nikwambie, kilio kipi ambacho kilimgusa Mungu akashuka kuja kukutoa, na kilio kipi ambacho hajashuka akitoe bado unalia? Mbona ni kile kile ulichokuwa unalia kabla hujaokoka, na hicho hicho ndicho unacholia wakati umeokoka. Nini kipya hapo? Nini kipya hicho? Ya kale ni yapi na mapya ni yapi? Maana Mungu mbinguni akiwa mbinguni anasikia kilio cha utumwa kile kile. Umetoka Misri, umekwenda Kanaani kwa njia ya wokovu, nazungumza wokovu, bado Mungu anasikia kilio kile kile. Tunajiuliza ya kale ni yapi na mapya ni yapi? Maana kilio cha mzigo na mateso na utumwa alichokuwa nakisikia kabla hujaokoka ndicho anachokisikia tena leo ndani ya wokovu. Kilio cha kulia vifungo na utumwa ni hivyo hivyo. Swali, mapya yako wapi na ya kale yako wapi? Tutofautisheje sisi? Wakati mwingine walioko nje ya kanisa wanajiuliza maswali, wanaona kama maigizo fulani, lakini ni kosa ni la kanisa. Kwa nini tumevuka kivuko tukavuka na maadui kaenda nao kama mwanzo tulivyokuwa nao? Kwa nini tumevuka nao? Hatujashughulikia vile vilivyo wafanya watusindikize wawe jirani zetu. Hatujavunja ujirani kati yetu na wao, tuharibu vile vilivyotufunganisha kwenye urafiki huo wa wakati wa Misri. Alafu tunasema yamekuwa mapya. Mungu akusaidie kanisa, kanisa. Mungu akusaidie kanisa. Lakini naweza kukosea sana. Inawezekana ninaongea na watu kama wote wamempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, kumbe naongea na watu wengine ambao kabisa hata Yesu hawajawahi kuruhusu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao mioyoni mwao. Wewe nitakuwa nimekuacha mbali sana. Hebu ngoja nikurudie. Kwa nini usimpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako? Kwani kuna shida gani? Ukweli ni kwamba habari hii sio ngeni tena kwenye masikio ya wote wanaoishi hapa duniani. Kusikia wokovu kwamba ni kitu kipya. Aishe, wewe sijui utakuwa unaishi kwenye karne gani. Mimi ninachojua kinachosumbua watu kufikia uamuzi ni hiki, ni kwamba sasa ninajua ukiokoka lazima uache 1, 2, 3. Na ukiacha hicho, mimi nikiacha hiyo 1, 2, 3, matokeo yanaweza yakawa 1, 2, 3. Ngoja kwanza, nitaokoka tu. Subirini kwanza kidogo, nitaokoka tu. Kuna mambo lazima niyaweke sawa kwanza. Nitaokoka tu, wala hamna shida. Nimeshaelewa, nitaokoka tu. Hicho ndicho kilichoshika watu, lakini sio kwamba eti Wokovu ndio nini? Kuokoka ndio nini? Hiyo kitu kwa dunia hii, ukamsikia mtu anayeishi duniani anaongea jambo kama hilo, utamshangaa siku zote, kwa sababu utakuwa unajiuliza huyu anatoka dunia sayari ipi? Sasa sikiliza, kwa sababu hii habari sio ngeni kwako. Wakati naendelea na mafundisho haya mazuri matamu, mafundisho ambayo yanataka kutupeleka ng'ambo ya pili, kwani usimpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako? Pokee Yesu, mbingu zitakufurahia na mbingu zitakushangilia, kwa sababu umechukua hatua ambayo hata mashetani wameshika mioyo yao siku zote kwa ajili ya hilo, kwamba huyu mtu si atakuja siku moja ashtuke, sijui atukimbie. Yani wameshikilia moyo sasa hivi, wanasubiri tu useme niko tayari, afu nikuongeze sala ya toba. Utashangaa mambo yatabadilika. Hicho ndicho kivuko cha kwanza cha kuziendea haki za wana wa Mungu ambao wameitwa kwa jina lake. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nisikilize, wakati unatafakari wewe ambaye unawaza niokoke leo au nisubiri tena, nitaendelea kufundisha ujumbe huu kwa ufupi. Ninakwenda kumalizia. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi cha wiki ijayo, Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 usiku Redio Upendo, na Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku wapo redio. Naomba nipe masikio yako, na wakati naendelea nikiendelea kumaliza, fikiria Jumatatu ijayo na Jumamosi ijayo, usikose. Liko kundi la watu waliovuka vivuko vya awali, kivuko cha mwisho kikawashinda. Sikiliza nikwambie, watu wanajiuliza, mbona nimeomba maombi mengi mno, mbona mimi nimefanya hiki na kile, nimetoa na sadaka hivi. Sasa sikiliza, hawajui kwamba mtu anaweza kavuka kivuko hiki, akavuka na sasa anafika cha mwisho anashindwa. Ndio maana unaweza kuta umeokoka, wenzako wanashindwa kutoa sadaka, wewe unatoa. Wenzako wanashindwa kuomba, wewe unaomba. Lakini ikifika kwenye mahali ambapo sasa ukivuka hapo maisha yako hayatakuwa hayo tena, Ibilisi anasema vingine vyote nimekuachia, lakini hii haupiti hapa. Sasa unabaki unashangaa, mbona mimi nimefanya hiki, mbona nimefanya na kile, lakini mbona nimefanya hiki? Sikiliza nikwambie, vyote ni vizuri, ni kwamba huko umevuka, lakini hicho unachoona hakukuachii upenyo. Ndicho kivuko ambacho adui amekishika. Taki uvuke hapo, na vita yake ni kali kweli kweli. Nitakufundisha vitu vingi humu ndani, umfurahie Mungu wako, kwa sababu haya ni majira ya kwenda kuvuka. Mpendwa mtumishi wa Mungu, tunakwenda kuvuka. Mungu huwa haleti hadithi, Mungu analeta ujumbe, Mungu analeta neno. Nimemwambia Mungu, usinipe mafundisho ya kuwatia moyo watu, nataka unipe mafundisho ambayo ni majibu ya maswali ya watu, maana hatukosi kutiwa moyo, maana wanaoweza kukwambia pole pole ni wengi tu, lakini tunakosa neno la wakati la kututoa, la kutupa akili ya kututoa mahali ambapo tumeshindwa kutoka muda mrefu. Sikiliza nikuonyeshe kitu hapa, nikuonyeshe kitu hapa. Kuna watu ambao walishindwa kivuko cha mwisho kiliwashinda. Kumbukumbu ya Torati sura ya 2. Leo naweza nikagusa hii kidogo, alafu tutaendelea na wiki ijayo. Jumbe mzuri sana, sitaki kuupeleka haraka. Mstari wa 13, nianzie mstari wa 13, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya pili. Sura ya pili. Mstari wa 13. Tasoma mpaka 18. Anasema hivi: sasa basi ondokeni mkakivuke kijito cha Zeredi, nasi tukakivuka kile kijito cha Zeredi. Na siku tulizokuwa tukienda kutoka Kadesh Barnea hata tulipovuka kijito cha Zeredi zilikuwa ni miaka 38. Maana hata walipokwisha kuangamizwa watu wa vita kutoka katika malago, kizazi chao chote, kama walivyoapiwa na Bwana. Tena mkono wa Bwana ulikuwa juu yao ili kuwaangamiza, kuwatoa kati ya malago hata walipokoma. Basi ikawa walipokwisha kuangamizwa kwa kufa watu wote wa vita kati ya watu, Bwana aliniambia akasema, hivi leo ivuke Ari mpaka Moabu. Unasikia? Hapa Musa anazungumza kitu. Nisikilize vizuri sana. Na hii kitu huwa siipendi, namuomba Mungu anisaidie, alisaidie kanisa nipate uelewa mzuri. Kwa nini nivuke maeneo mengine yote, kivuko hiki nishindwe? Hawa walikuwa wanatakiwa wavuke Zeredi, lakini pia walitakiwa kuvuka kivuko kinaitwa Ari, mpaka wa Moabu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema Mungu hakuwaruhusu baadhi ya watu wavuke. Waliangamia wote, hakuvuka hata mmoja. Walibaki wawili, Caleb na Joshua. Sasa nisikilize vizuri. Fikiria hao watu wametoka Misri, wamepigana vita kule Misri, kila kikwazo walichokuwa wanakutana nacho wameshinda. Imefika mwisho, wamevuka kikwazo cha mwisho, Farao kawaachia. Lakini sikiliza nikwambie, Farao anawafuatilia tena, wanakwenda bahari ya Shamu, wamekwama. Mungu akawavusha, wakavuka. Musa na Haruni walipiga yale maji yakagawanyika pande mbili, Israeli wakapita. Nisikia nikwambie, wakavuka. Na Wamisri nao wanataka kuvuka hapo hapo, bahari ikawakukutia, bahari karudi ikawameza. Lakini wao walivuka, jeshi la Farao lilikwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua tunajifunza nini hapa? Na kuuliza, wakati unavuka wewe bahari ya Shamu, umetoka Misri, Wamisri walivuka na wewe au waliishia baharini? Umewahi kujiuliza hilo swali? Sasa unajua wakati mwingine unamlaumu Mungu, unajua Mungu, unajua Mungu, unajua Mungu, hivi Mungu mimi kwa nini? Unajua kwa nini? Sikiliza, jiulize swali. Kama Israeli wasingekuwa wanafuata maelekezo ya Mungu anavyowaelekeza, Wamisri wangevuka pamoja nao pale bahari ya Shamu. Swali langu ni wewe, ilikuwaje kwako? Walivuka na wewe au bahari ilirudi kawameza? Sikiliza nikwambie, lakini sio tu hivyo, walimezwa wote na bahari au wengine waliteleza ukavuka nao? Sikiliza nikwambie, hii siri kubwa sana. Unajua ni siri kubwa sana, ni siri kubwa sana, na Mungu anisaidie nikufundishe taratibu. Hapa unaona Biblia inasema ingawa sasa hawa watu walivuka bahari ya Shamu, wamepita jangwani na maeneo mengine, Biblia inasema hawakuruhusiwa kuvuka Yordani kwenda ng'ambo ya pili. Waliishia jangwani, walifia jangwani. Walipokuwa wamekwisha wote, mstari ule wa 17 na wa 18 anasema Bwana nianzie pale mstari wa 16. Basi ikawa walipokwisha angamizwa kwa kufa watu wote wa vita kati ya watu, yani wale waliotoka Misri, Bwana aliniambia akasema, hivi leo ivuke Ari mpaka wa Moabu. Umeona? Biblia inasema wakavuka hao watu. Hebu tuangalie mbele kidogo sura ya 3 ile. Mstari wa 21 mpaka 28, sura ya 3. Nilisema kuna watu walivuka kivuko cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha mwisho wakakwama, hawakuvuka. Umevuka maeneo fulani na fulani na fulani, umefika level fulani, unapaswa ukivuka tu hapo maisha yako yatabadilika, vitu vyako vitakuwa tofauti. Ukivuka tu hapo, sikiliza nikwambie, nimewahi kukutana na watu amefanya mipango yote yote ya kwenda kwenye mafanikio. Sasa wakati amemaliza hatua zote, anakwenda mahali ambapo sasa itafika akikifanya kitu hicho cha mwisho tu alipwe. Vitu vinavyotokea vinaharibu kila kitu kwenye ile level kabisa ya mwisho kabisa pale, kwamba angemalizia tu kitu fulani, alafu angekimalizia tu, alafu analipwa. Unashangaa hapo kwenye kumalizia kuna jambo linatokea linaharibu kila kitu, kinapigwa hicho kipengele, alafu unashangaa kila kitu alicho anategemea kwamba sasa ndio anafika mwisho afaidi, anaanza upya. Usiogope. Jiulize tu kwa nini ninasema hivi wakati mimi sikufahamu wewe. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Unajua ndio uzuri wa Mungu. Hivi unajua ungekuwa wa kanisani kwangu sema, mchungaji sana nijua mimi, unajua ananifahamu nakopitia, tena nimeshamwambiaga na nini. Lakini mimi wewe unijui na hujawahi kuniambia. Sikiliza nikwambie, kuna kitu Mungu anataka kufanya kwako. Ndio maana kila siku nasisitiza, hebu usinisikilize kidini dini, mimi sio wa dini yako bwana. Nisikilize kama mtumishi wa Mungu, kama mwalimu anayeweza kunisaidia siku moja. Sauti hii utakuwa unaisikia huko mahali unamfurahia Mungu wako, au huko mahali unapambana na itakuvusha. Kuna siku itakuvusha, utashangaa ingawa hunijui. Sikiliza, hawa anasema sasa mvuke. Ngoja tumalizie maandiko mengine hapa, sura ya 3 mstari 21 mpaka 28. Mstari wa 21 anasema, nikamwamuru Joshua wakati huo, nikamwambia, macho yako yameona yote aliyowatendea Bwana Mungu wenu wale wafalme wawili, navyo ndivyo atakavyoutenda Bwana kila ufalme huko uvukiako. Msiwaache, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye awapiganiaye. Nikamnyenyekea Bwana wakati huo, nikamwambia, Bwana Mungu, umeanza kumuonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako na nguvu, kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako?
na mfano wa matendo yako yenye nguvu, na kuomba nivuke nikaione hiyo nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Yordani, mlima ule mzuri wa Lebanoni. Lakini Bwana alikuwa amenikasirikia kwa ajili yenu, asinisikilize Bwana. Akaniambia, na itoshe, usinene nami zaidi ya jambo hili, na ikutoshe, usinene nami zaidi jambo hili. Kwea katika kilele cha Pisga, ukainue macho yako upande wa magharibi na kaskazini na kusini na mashariki, watazame kwa macho yako, kwa maana hauvuki mto huu wa Yordani. Lakini mwagize Yoshua, umtie moyo mkuu, umtie na nguvu, kwani ndiye atakayevuka mbele ya watu hawa, na nchi utakayoiona atawarithisha yeye, lakini sio wewe. Fikiria, Musa amempiga Misri kule Misri, Farao anatafuta amkamate, akakimbia. Nakwambia, akaenda kwa Yethro akawa mkwe, akamuoa mke wake kule, akaambiwa unarudi kwenda kuwatoa Israeli. Aenda kupambana na Farao akiwa na ile fimbo, pambana na Farao na wachawi na waganga, akavuka. Amekuja bahari ya Shamu, amevuka. Sasa amefika kabisa safari, avuke Yordani aione Kanani. Anamwambia no, hautavuka. Naomba kwa leo niishie hapo, nitakuja kuanzia hapo wiki ijayo. Fuatilia ujumbe huu kwa sababu utakusaidia. Na Mungu akutunze, uwe hai na uwe na afya njema. Tukutane Jumatatu saa 1 mpaka saa 3 mpaka saa 4 usiku Radio Upendo, na Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku Radio Wapo. Najua sasa wewe ulikuwa unatafakari juu ya wokovu, uko tayari kumpokea Yesu. Hebu niombe pamoja na wewe. Najua uko tayari kumpokea Yesu. Hebu niombe pamoja na wewe. Fuatana nami tuombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, nitakase, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, nisamehe dhambi zangu zote. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa kunifanya kuwa mtoto wa Mungu. Amen. Hongera sana wewe uliyempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hongera sana na Mungu akutunze na kulinde. Huu ndio uamuzi wa busara kuliko uamuzi wote. Napenda niombe na kanisa, niombe na watu wa Mungu mnaonisikiliza sasa. Fungua moyo wako, nataka nikubariki kwa sababu sasa nimemaliza kipindi changu. Lakini kabla sijaomba, hebu nikuachie namba ya simu wewe ambaye labda ulikuta nimeshataja tayari na ukawa hauelewi. Andika 0714 69 5424, 0714 69 54 24, 0714 69 54 24. Mungu akubariki. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye ametega masikio yake kunisikiliza. Neema yako Bwana iwe juu yake ili tukutane tena kwenye kipindi kijacho. Utukufu wako walinde watu hawa na uwabariki baraka zote. Wabariki waingiapo na watokapo, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awatunze na awabariki. Kumbuka Jumamosi pale Sinza Baptisti, kwa wale wanafunzi mnaotaka kujifunza mafundisho endelevu ya ana kwa ana, tunaanza saa 3:30 mpaka saa 6:30. Nyuma ya kituo kinaitwa Big Bone lipo kanisa la Baptisti. Kituo ni Sinza Mori. Mungu abariki na watunze. Amen.
Msikilizaji, ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Anakukaribisha kushiriki ibada Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa kuanzia saa 10:30 mpaka 12 jioni ni ibada ya maombi. Bila kusahau Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuhitimika saa 7 mchana. Jinsi ya kufika Kiluvya kwa Komba: kwa mkazi wa Dar es Salaam, nenda hadi kituo cha mabasi Mbezi Mwisho, panda gari linaloelekea Kibaha au Mlandizi, shuka kituo cha Kiluvya kwa Komba. Kanisa lipo upande wa kushoto kama unatokea mjini. Kwa unayetokea Kibaha, Mlandizi au Kongowe, shuka Kiluvya kwa Komba, kanisa litakuwa upande wako wa kulia. Bila kusahau, mtumishi wa Mungu anakukaribisha kwenye darasa la kukulia wokovu Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana katika kanisa la Baptisti lililopo Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bon, Sinza Mori. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Liite jina katika tabu yako, jina liite jina.